ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Allahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa haya yaliyozungumzwa na shekhe, tumuombe Allah atujaalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuseme amin. Kikubwa leo tumeshughulishwa sana na mpaka muda umekwenda, mengi tumeyaeleza kuhusiana na siku ya kesho. Muhimu ni kupita zile njia zake ili kuyafikia mafanikio. Ili mtu aweze kuyapata mafanikio lazima apite katika zile njia zitakazomfikisha kwenye hayo mafanikio.
Naam. Tayeb.
Ndio maana Sheikh ametukumbusha usemi mmoja unaosema kaifa tatlubu najata wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala alyabas.
Tayeb.
Unatafuta vipi wewe uokovu na hali ya kuwa haupiti katika njia zake? Ni sawasawa na meli kuipitisha nchi kavu, haiwezi kwenda. Ndio wewe unataka ufanikiwe kwenye zinguo, mambo yako yawe mepesi, uwe na nuru katika biashara, katika ndoa na kadhalika, na ili hali hufuati ule utaratibu tuliouelekeza. Wewe unachekesha, ni kama yule anayetaka meli ipite nchi kavu. Sasa ili tufanikiwe katika dua ya kesho ni kufuata utaratibu wa mita moja ya kitambaa kinachoendana na rangi yako ya bahati, lakini njoo na hiyo nusu kilo ya mchele na udongo unaowafikiana na nyota yako, kama ambavyo tumeeleza takriban mwezi mzima. Hatuna haja ya kuyarudia haya. Pita kwenye utaratibu ndio utafanikiwa. Ukipita nje ya utaratibu huwezi kufanikiwa. Na hilo tunalokwenda kulifanya kesho lina thamani kubwa. Utalia kilio cha kusaga meno utakapomwona jirani yako, utakapomwona ndugu yako anafanikiwa katika lile ambalo wewe umelipuuza. Siku zote nimekuwa nikikirejea rejea kisa cha Khidhri alipokwenda na jamaa zake, wakafika mahala wakafunikwa na kiza. Kiza kilipowafunika wakasikia sauti inasema, atajuta yule atakayechukua mchanga wa eneo hili. Lakini kuna sauti nyingine pia ikatoka, atajuta atakayeacha kuchukua. Kundi likagawanyika vigawanyo viwili, pande mbili pale pale zikagawanyika. Wapo waliosema tuchukue kwa sababu tunaweza tukaacha tukajuta sana, na kuna wengine wakasema tusichukue kabisa, kama ni kujuta basi tujute kidogo. Kwa hiyo wapo waliochukua na wapo ambao hawakuchukua. Safari ikaendelea, wakafika mahala mwanga ukatokea. Wale waliochukua wakajikuta wamechukua madini yenye thamani, na wale walioacha kuchukua wakajuta, kwa nini tusingechukua hata kidogo? Lakini hawa walichokuwa pia walijuta, kwa nini tumechukua kidogo, tungechukua kingi. Na hawa ambao hawakuchukua ndio wakajuta kabisa. Sasa hili tunaloliendea kesho, kuna baadhi ya watu watajuta, kwa sababu hii ni fursa. Na Imamu Shaarawi anasema alfursatu la tataqarraru, fursa haina kawaida ya kujirudia mara ngapi? Ikishapita ndio imepita. Kuna siku unaweza ukaitafuta mbala mwezi usiione, kama alivyosema Sheikh. Maana yake Abul Firasi Al-Hamdani anasema waman yakhtubu alhasnaa lam yughliha almahar wa fi lailati dhalmai yuftaqadu badru,
Naam.
mwenye kuchumbia mwanamke mzuri hababaishwi na mahari. Ukimwona mtu kachumbia mwanamke mzuri kisha mahari inambabaisha, huyo ni bwege. Wewe umechumbia mwanamke mzuri, unaambiwa mahari milioni 12 na unayo, kinachokubabaisha nini? Wewe unatoa tu. Nilipomchumbia mke wangu Khadija, nyinyi si mnamjua mzuri yule.
Mahari haikunibabaisha. Chochote nilichoambiwa mimi nilitoa tu. Chochote nilichoambiwa nilitoa tu. Kwa hiyo ukimwona mtu anaambiwa mahari milioni 10 kachumbia mwanamke mzuri inambabaisha, huyo ni bwege. Kwa hiyo lile tunaloliendea kesho ni sawa sana kuchumbia mwanamke mzuri. Usibabaishwe na huu utaratibu tulioutoa. Huu ni utaratibu mdogo sana. Wa fi lailati dhalmai yuftaqadu badr.
Naam.
Ni sawa sawa na siku yenye usiku wenye kiza, mbara mwezi huwa inatafutwa na hautoiona. Kwa hiyo iko siku majambo haya mtayatafuta na hamtoyapata mahala. Sio kila shekhe anaweza hivi. Wapo mashehe wengine hawawezi. Akijaribu kuiga mita moja ya kitambaa na dhiraa 12, msikilize kila anachokisoma. Kichina si Kichina, Kihindi si Kihindi. Yaani wewe utasomewa vitu ambavyo hata havijulikani, maskini ya Mungu. Kwa hiyo jambo hili mtakuja kulitafuta kwa sababu hamkujua thamani yake na msilipate tena. Kwa hiyo tumebakiwa na masaa machache sana kuweza kuidiriki siku ya kesho. Nafikiri nyote nyinyi mmefanya maandalizi. Na yule ambaye hajafanya maandalizi labda kwa kutokujua rangi, baada ya dua na mruhusu aje hapa, mimi nitamtajia kama atafanya leo huban wa karama. Akiweza kuja kesho mapema itakuwa ni vizuri zaidi, lakini hatuna haja ya kuyarejea yale ambayo tumekwisha yasema. Lakini cha kumalizia ni kujitahidi kupata Nyota Oili na Nyota Poda, zimebaki chache sana. Jana nilikuambia nikatazameni kwenye shelfu, ndizo zilivyo. Na kesho hapa hatutoziuza. Kuna mtu mwingine anangojea kesho, anadhani kuna ofa. Hakuna ofa. Hivi ilivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kama unachukua chukua, unaweza ukangojea ofa kesho usipate hizo pisi. Kwa hiyo ukitoka hapa nenda dukani, lipa pesa yako, chukua Nyota Oili, chukua Nyota Poda, upewe na ile karatasi. Maelekezo juu ya dawa hizi tutaelekeza kesho, tusemeni inshallah. Isipokuwa baada ya kuyasema haya, baada ya dua kuna hiyo dawa kwa ajili ya kutoa sumu. Imekuwa ni ada yetu kila siku ya Jumamosi kuitoa bure hiyo. Ni muhimu mtu unakuja na chupa yako kama hii. Kwa baada ya dua unakwenda pale, unapanga foleni, unawekewa dawa yako. Dawa hii usimpelekee mwenzio, kunywa yote. Kwa sababu tunatoa kwa kiwango cha dozi, kipimo cha dozi. Kwa hiyo usiende ukagawana na mtu, kunywa wewe. Nilieleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albatnu ummu asqam.
Naam.
Tumbo ni mama wa maradhi.
Sahihi.
Maradhi mengi chanzo chake ni tumboni.
Naam.
Tena kuna aina mbili za utumbo. Kuna utumbo mpana, kuna utumbo mwembamba. Na sehemu ya uchawi wa kulishwa, wanawazuoni wanatuambia yastaqiru baina almaidati wal am'ai, unakwenda kukaa ule uchawi baina ya utumbo mpana na utumbo mwembamba. Sasa dawa pekee ambazo zinaweza kutoa madhara hayo ni hizi tunazozigawa siku ya Jumamosi. Kwa watu wajitahidi kuzipata dawa hizi na kuzitumia, na wengi wanapata nafuu, wenye magesi, tumbo kunguruma, maumivu ya miguu, maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, ambao hawana hamu ya kula, wenye kukosa usingizi. Mimi ndio ninaletewa shukurani. Wapo wanaokuja na fedha, mpaka kuna wengine wanasema bana, kwa Sheikh Abu Jadal labda usitake wewe mwenyewe kupona. Yaani ile 500 yako ya kwenda na 500 yako ya kukurudisha inaweza ikakuponyesha. Kuna wengine wanasema hivyo. Ndio umuhimu wa kituo hiki, tukikumbatie, tukithamini, ili tuendelee kupata mambo mazuri, tusemeni inshallah. Sasa tutaingia kwenye dua ya leo, na baada ya dua mtapatiwa hiyo dawa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.